Zungumzia habari ya ile migogoro iliyokuwa inaendelea, na ni kama mmesema mnaanzisha nyanda za malisho na vitu kama hivyo. Hivi kwa nini jamii ya kifugaji inafika mahali mnaona kwamba swala la kuwatumia watoto wadogo kufanya shughuli za kuchunga mifugo ndio inawastahili zaidi, wakati kuna makundi kama vile Morani na hata Madayoni wa hao wengine wakubwa wakubwa ambao labda wamemaliza shule, lakini hao dogo dogo ndio wanachunga? Kwa nini watoto wadogo badala ya kwa wale wakubwa ndio wanapaswa kuchunga hili?
Hapana, mtoto mdogo na yule bwana ambaye ameshakuwa Korianga au Nyangulo. Unajua Korianga sasa hivi ameshapumzishwa kwa sababu ni mzee. Mtoto mdogo anapokwenda kuchunga ni chekechea, bila kwenda kuchunga ndama wadogo mpaka ndama wakubwa, hutajua huyu ndama anaumwa, hutajua mwenendo wa ng'ombe kwamba huyu ukoje. Kwa hiyo anapokwenda kuchunga wale wadogo ni kama jeshini. Sana sana kwanza kilegezwa akisaidiwa, anashindwa namna kwenda kuchunga kwa sababu anakuwa analegezwa, na ndio maana tunaweka achunge mwenyewe kwa kujifanya mfano zote, asipoteze, asiingize kwenye mashamba ya watu, na ajue kwamba leo nimepoteza au sijapoteza. Na ndio tunamfundisha.
Kwa hiyo mnamfundisha, na wakati mwingine atakuwa hajasoma na anaanza kazi hii akiwa mdogo.
Atakuwa hajasoma, lakini wengi wanasema kwamba matajiri hata kama hawajasoma, lakini kuna matajiri wakubwa ambao hawajasoma, na ndio sasa hivi wengine ambao wanaongoza duniani. Kwa hiyo ni mpaka ukae naye umwambie bwana mtu bwana, kama hujakwenda kunoa akili yake kidogo, basi utakuwa ni yenu kwamba kama unampeleka wewe kipofu. Na ajira ya mifugo bwana haitaisha duniani, hata ukienda kusoma bado utakuja tu kwenda kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo wengi wanaonogewa kusema kwamba bwana, mali yangu bwana ni lazima ichungwe, kwa sababu hataki kumlipa mtu mshahara mwingine anayekuja kuchunga.